Nimwite mlezi wa taasisi ya Ashabul Kahf, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kaka yangu, hili ni jembe la watu wa QUR'AN, Dr. Suleman Said Jafo. Naye Mheshimiwa Azeki, wengine wangebeba majukumu yake, nizungumze taratibu sana. Huyu ndio Mheshimiwa Waziri pekee mwenye wake watatu, lakini hajazeeka wala hajazeeshwa na majukumu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwa salamu, lakini baada ya hapo nitakuomba umkaribishe mgeni wetu rasmi. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu Abdurrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, na nilipenda kusema ndugu hapa kwa sababu nafahamu kiongozi wangu huwa alipendi sana neno la mheshimiwa mheshimiwa hili. Sheikh Walid Alhad Kawambwa, mzalamo mwenzangu huyu, ndugu yangu aukae sana, Sheikh Othman Kaporo, kiongozi wetu ambayo kwa kweli umefanya kubwa sana, kazi kubwa sana katika mashindano haya ya QUR'AN. Kwa kweli umeweka historia kubwa sana. Naomba nitambue uwepo kwa ndugu yangu Edward Pogoro. Bahati nzuri amerudi Dar es Salaam, sasa ndio DC wetu wa wilaya ya Ilala, lakini ulianzia hapa Dar es Salaam ukiwa DAS. Naomba nitambue uwepo kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu yangu Hamudi Abu Juma, na mbunge. Ubunge watu hawastaafu, wanapumzika tu. Mbunge aliyepumzika wa Kibaha, manake ndio cheo unachokipendaga wewe. Umeniambia kwamba wewe uniite mbunge niliyepumzika, sitaki niharibu itifaki yako. Ndugu yangu Haruna Mbese, mwenyekiti wa taasisi yetu ya Ashabul Kahf, naomba kutambua uwepo wa kakaangu ndugu yangu Sheikh Adam Mujipingu, shehe wetu wa wilaya ya Ilala ambao tuko katika eneo lako. Naomba nitambue uwepo wa kakangu Sheikh Alhad, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya maridhiano. Lakini wakati tunaanza mashindano haya, wakati yule akiwa yeye ndio shehe wetu wa mkoa, ndio tulianza kuyapa hadhi. Kwa kweli kaka, tunakumbuka sana, na bahati nzuri umeacha mzigo huu sasa umeutua kwa ndugu yako Sheikh Waridi, nadhani ataendelea kulea, manake haya ni mashindano ya mkoa. Naomba utambue uwepo wa Chief Judge Sheikh Abdallah Mundiri. Kwa kweli kakangu unafanya kazi kubwa sana, sijaona mashindano yoyote nchini wewe akakukosa. Kwa kweli tunakushukuru sana majaji wetu waliokuwepo humu ndani, ndugu yangu Sheikh Rashid kutoka CRDB, katika wadhamini wetu ambao wamewezesha kulifanya jambo hili CRDB, kuna Ruvuma Coal Limited, kuna wenzetu wa Lake Oil wametuwezesha kulifanya jambo hili kwa pamoja. Mashehe wetu walioko ndani tukiongozwa na Sheikh Ndauka, ambao wakati mashindano haya yanaanza miongoni mwa majaji, Chief Judge ulikuwa ukiongoza jambo hili, tunakushukuru sana ukiongozana na mashehe wengine wote. Wapenzi wa QUR'AN mlikuwa humu, naona dada zangu tumejaa hapa vyombo vyetu vya habari ambao kwa hakika mmefanya kazi kubwa sana. Ninafahamu vyombo vyote vya habari, sitaki kukitaja kimoja kimoja, lakini vyote vya habari vimefanya kazi kubwa sana kutangaza mashindano haya mpaka leo hii mkiendelea kuyatangaza. Washindani wetu mliokuwa mkishindana hapa, wapenzi wote wa QUR'AN, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufikisha katika mashindano haya ya 8.
Lakini kubwa zaidi ni kwenda kushukuru mgeni rasmi kwa mapenzi yako makubwa. Wakati tukifanya fikra ya nani awe mgeni rasmi, nilimwambia mwenyekiti wetu, nikamwambia kwamba nataka mzee wetu Abdurrahman Kinana awe mgeni rasmi. Na muda huo nikakupigia simu, bahati mbaya nikakukosa. Nikamtafuta, maana kila mtu na kipenzi chake. Nikamtafuta mtu anaitwa Hamudi Abu Juma. Nikamwambia nimemtafuta mzee Kinana, amesema mtumie message, nikakutumia message. Na bahati nzuri nilipotoka kwenye kikao tu muda ule ule ukasema nimekubali, nimeridhia. Mungu akulipe sana mzee wetu. Nikushukuru kwa sababu hii kazi kubwa ya hapa ukumbi umejaa vijana hawa kutoka katika maisha tofauti tofauti. Wamekutana hapa, lakini kubwa kujenga maadili. Na hili ni kubwa sana. Unapokuwepo kiongozi wetu mkubwa umekuja kuhakikisha kulisherehesha jambo hili, kwetu sisi tunaona faraja kubwa sana. Na Sheikh Kinana, ni kwamba hii Ashabu Kahfi ilianza mbali sana. Tulipoanza, wakati tunaanza vijana walikuwa wanasoma juani. Juani kabisa nje. Tukafanya fikra, ikaanza taasisi kidogo kidogo mpaka Mungu amejalia imepata majengo ya kutosha, vijana wanaendelea kupata elimu. Lakini baada ya hapo tukaona safari hii lazima sasa tuanze kuwashindanisha vijana. Vijana walianza kushindanishwa katika ngazi ndogo tu. Baadaye hamasa ikawa kubwa, mashindano yakapamba moto, yakafika muda sasa mashindano haya mwaka jana yakapewa kuwa na hadhi ya kimkoa. Mwaka huu ni mwaka wake wa 8 wa mashindano, lakini mkoa mwaka huu ni mwaka wake wa pili. Tulipokuwa tumeomba katika ofisi ya Mufti na kupitia shehe wa mkoa kipindi kile aliyokuwa Sheikh Alhad, mashindano haya tunashukuru kwamba yalipewa hadhi ya kimkoa. Jambo hili limekuwa jema, na mwaka huu yamekuwa mwaka wa pili, yamepata baraka kubwa sana. Na ndugu yangu Sheikh Waridi, haya sasa ni mashindano yako. Umepata bahati wakati unakaimu nafasi hii, ndio maana leo pale nikasema apigiwe huyu shehe mpaka simu yake izimike, chaji ishe. Nikushukuru sana ulipopata mwaliko ukasema hili jambo la kwangu. Kwa hiyo mashindano haya kwa sababu yana hadhi ya kimkoa na wewe ndio kaimu wa shehe wa mkoa, basi haya ndio mashindano yako ya kujidai nayo ya kimkoa. Nishukuru sana wazazi ambao wamesimamia malezi haya ya vijana wao na wameshindanishwa kutoka maeneo mbalimbali, na mchujo huu mgeni rasmi umeanzia mbali sana. Unapoona hapa mashindano hapa leo yamefika kilele, yameanzia mbali sana. Mchakato ulianza tokea mwezi Shabani. Mashindano yalishindanishwa hapa leo ndio kilele cha mwisho. Na tukaona kwa siku hii ya kilele basi mzee wetu aweze kuwa nasi, kwa sababu tutaweza kupata neno la kitaifa. Wewe ni makamu mwenyekiti wa chama kilichoshika madaraka, Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa nyingi 303, sehemu ya amani na utulivu umetajwa katika ilani. Msimamizi ndio wewe. Tukaona ni vyema leo hapa tuwe na mzee wetu Mzee Kinana. Kubwa ni washukuru sana majaji wetu, mmefanya kazi kubwa sana, maana hakuna kazi kubwa kama kazi ya majaji. Sisi wote tumekaa hapa tunasikia kengele inagongwa, mtu anasimamishwa, kazi ya majaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe. Hakuna malipo yoyote ya duniani yatayofaa kwa kazi mnayoifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye kuwalipa pekee. Niwashukuru wadau wetu ambao wameshirikiana nasi, CRDB, ndugu yangu Rashid, tokea mwaka jana tumekuwa pamoja, mwaka huu ndugu zetu wa Lake Oil, ndugu zetu wa Ruvuma Coal na wadau wengine wote waliojitokeza kuungana nasi kwa kadiri iwezekanavyo kulifanikisha jambo hili. Niwashukuru wenzetu waliotupa ukumbi huu, ukumbi mkubwa, na tukaona mashindano haya kwa sababu mzee Kinana ndo anayekuja, Lazima vijana wakutane na Mzee Kinana katika ukumbi huu wenye jina la kihistoria la baba wa taifa letu hili. Na leo nimepata faraja kuwaona vijana wametoka sehemu mbalimbali, na wao baada ya kuona mikutano, wakishuhudia mikutano ya viongozi wengine wanashughulika katika mikutano, na wao wawe miongoni mwa watu wa kuweza kuhakikisha wanashiriki katika ukumbi huu mkubwa wa baba yetu wa taifa uliopewa jina lake. Na singependa kumsahau Sheikh Muhammad ambaye yuko hapa. Sheikh Muhammad, simama bwana. Hey, huyu bwana katika malezi tunavolea tunashirikiana pamoja katika ulezi wa taasisi hii. Kwa hiyo nipenda kumshukuru kwa hapa. Shukrani sana Sheikh wangu. Sheikh Kinana, hili jukwaa ni la kwako. Mimi nilipewa jukumu tu la kukukaribisha. Lakini kubwa mimi tu kabla solution ni waombe ndugu zangu, ajenda ya amani, maadili, naomba twende na haya. Mgeni rasmi atatupa ya kwake, lakini mimi ni waasi katika ajenda ya amani. Ni waasi kwa sababu ajenda ya amani ninafahamu kuna vijana wametoka kwa Sheikh Kapore kule Vikindu, wamekuja hapa ndani ya dakika 30 wako hapa. Ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Nchi yetu amani yake imewezesha kuhakikisha serikali ifanye kazi vizuri. Leo waliotoka Mbagala wakiangalia ujenzi wa miundombinu, barabara ile iliyojengwa miezi 8 9 iliyokuwepo haikuwepo. Leo hii barabara mpaka ukienda pale Kurasini, ile daraja kubwa, maana yake daraja lile limejengwa kwa sababu ya nchi yetu kuwa na amani. Serikali imepata utulivu, amani imepatikana, amani tunaishi nayo, serikali inafanya kazi kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo amani ni jambo la msingi. Na kuilemea kiongozi wa serikali, japo ni mlezi huku, tusipolinda amani, rais wetu kipenzi hawezi kufanya kazi akiwa na utulivu. Tukiangalia nchi za wenzetu leo hii ambazo zimekosa utulivu, nenda nchi kama Libya, itizame Libya ya kipindi kile cha Gaddafi na Libya ya sasa. Nenda Yemen, nenda Syria na nchi zingine. Nyinyi mashehe mmesoma maeneo hayo tofauti. Amani hakuna, hakuna utulivu na maendeleo hawezi kupatikana. Ndio maana nimesema kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, angalau niseme hili. Kwa mara ya kwanza leo hii walikuwa wanapitia vyombo vya habari, ukiangalia tathmini ya ujenzi wa miundombinu nchi yetu hii inayofanyika, ukienda katika sekta ya barabara peke yake, angalia barabara nchi yote ilivyofunguliwa nchi na ujenzi, kandarasi mbalimbali zinaendelea. Acha hizi ujenzi wa barabara unaendelea katika jiji la Dar es Salaam, tunaona flyover leo zinazuka kila mahali. Walioshuhudia vyombo vya habari jana waliona kamati ya bunge ikikagua daraja la Busisi ambalo linagharimu fedha nyingi sana. Yote ni sababu ya amani. Nchi yetu leo hii, mimi ndio waziri wa mazingira, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amenipa fursa ya kuhudumu upande wa mazingira. Duniani tunajinasibu Tanzania, tunapambana, tunawekeza katika miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na miradi hiyo, mradi mmoja, mradi wa standard gauge, ambao mradi huu peke yake zaidi ya fedha shilingi trilioni 23, vipande vyote awamu 6, hata kile kipande cha mwisho kutoka Tabora kwenda Kigoma kwa mzee wangu Ndauka yuko hapa, mwana Kigoma, hakuna kipande hata kimoja ambacho kimekosa fursa ya kukosa mkandarasi. Ukitoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Manyoni pale Makutupora, karibuni ujenzi huu ukiangalia kwa asilimia kubwa umeshakamilika. Hata ile kandarasi inayotoka Isaka kwenda Mwanza, inayotoka Tabora kwenda Isaka, inayotoka Manyoni hapo Makutupora kwenda Tabora. Acha kile kipande kipya kinachotoka Tabora kwenda Kigoma, zaidi ya shilingi trilioni 3. Nchi haiwezi kafanya miradi yote bila kuwa na amani. Leo hii tunajinasibu tuko humu kwa sababu tuna umeme. Angalia uwekezaji mkubwa, tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6. Wanaoshuhudia vyombo vya habari waangalie lile bwawa sasa hivi linavyojaa maji, fedha zinaingia kule. Mradi ule ndugu zangu hauwezi kufanyika kama nchi inakosa utulivu.
Mara ya kwanza tunaishuhudia serikali mwaka jana, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia taifa letu watoto wanaenda form 1, hakuna mtoto aliyobakishwa nyuma, anasema anaenda second selection, haijatokea mwaka jana na mwaka huu. Ujenzi wa madarasa karibuni, yale madarasa yapatayo zaidi ya 15,000. Maanake ni rais amepata utulivu, ameamua kupeleka fedha. Bila utulivu serikali haiwezi kufanya hiyo. Ni ajenda ya amani. Kwa hiyo ukienda katika sekta ya elimu leo hii unaona rais anahangaika, vijana wa form 5 mwaka huu ufaulu umepanda. Maanake kuna vijana watakosa fursa ya kwenda form 5. Rais anahangaika ujenzi wa madarasa unaoanza sasa mpaka kabla madarasa na mabweni. Kabla mwezi Julai watoto hawajajua, hakuna hata mtoto mmoja akose fursa ya kwenda darasani. Sekta ya afya, ndugu zangu, vijijini sehemu zingine watu walikuwa wanatembea kilomita 32. Mimi nilifika kijiji moja inaitwa Magazini kule Namtumbo. Kutoka hapa Namtumbo mjini kwenda kule Magazini shughuli yake ni ndefu. Watu wanatembea zaidi ya kilomita 100 kwenda kupata huduma ya afya. Ukisikia kwamba serikali imepata utulivu, vituo vya afya vyote maeneo yenye changamoto vituo vimejengwa, hospitali za wilaya zinaimarishwa, zile za kanda zinaboreshwa, maanake serikali imepata utulivu. Tunaambiwa chini kwamba wanasema kitu cha msingi human capital development, kuwaweka watu kichwani. Ndio hili jambo linalofanyika hapa, kuwekeza vichwani. Hii kuhifadhi ni maana vijana wamewekeza kichwani. Kwa hiyo kuna elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo. Kwa hiyo unapoona kwamba kazi hii kubwa ya kuwekeza watu vijana katika elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira, yote inataka utulivu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ajenda ya amani. Nitaka niwaambie kitu kichache kwa sababu hapa sijazungumza miradi ile ya kilimo. Tunaambiwa kwamba taifa likipanda kwa asilimia kubwa katika uchumi wa kilimo, taifa litasonga mbele zaidi. Rais anapoamua kwa makusudi kuongeza bajeti yake ya kilimo zaidi ya mara 4, kutoka bilioni 296 mpaka bilioni 954. Ni mtashi. Hayo yote hayawezi kufanyika bila amani. Ukiangalia sekta ya maji, jana nilimwona waziri mkuu yuko kule Simiyu akizindua miradi ya maji. Leo nchi unapoona inazindua mitambo, inanunua mitambo kuleta kila mahali kuwasaidia wananchi. Fedha nyingi zinatokea, zinatumika ni kwa ajili ya amani. Kwa hiyo kubwa, tunapokutana katika siku hii ya leo, tuendeleeni na ajenda vile ya amani. Ni jambo la msingi kwa ajili taifa letu likae vizuri, tuwe na amani. Maana nchi zingine hawawezi kukaa kama humu, wanasema wanasikiliza watoto waliohifadhi QUR'AN. Kila mtu ana la kwake, anakaa pale na mtutu uko pembeni pembeni. Tumeona nchi zingine watu wanafanya ibada, yuko katika swala lakini ana mashine gani iko kushoto, kwa ajili ya amani. Alhaji Kinana, tunakushukuru sana. Mimi nimepewa dhamana ya kuja kukukaribisha tu hapa. Nikaona nisitoke tu hivi hivi bila kwamba angalau watu leo tumekutana, watu kuwaambia hapa. Ninajua yale ya mazingira kila siku tunaambizana ya mazingira. Na haya jumla yake yote ni ajenda ya amani. Kwa ni vyema tuelezane kwa ajili ya kuendelea kuiombea nchi yetu iendelee kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kuwa na amani katika taifa letu. Niwashukuru wote, niwashukuru kamati ya Ashabul Kahfi ikiongozwa na Haruna Mbese, kina Othman na wengine wote, mmefanya kazi kubwa. Najua jana mimi nilitoka hapa jana jioni, nyinyi kwa kuratibu mmekaa hapa mpaka usiku. Hakuna wa kuwalipa. Fanyeni hii kazi, Mungu ndiye atawalipa. Dunia ni sehemu fupi sana tunapita, hatujui. Unaweza kutoka hapa kufika hapa, kesho maisha yako yakaisha. Hii ndio uwekezaji wa kimkakati. Kwa hiyo Mungu awalipe, hakuna mtu yoyote ataweza kuwalipa katika dunia hii, isipokuwa mnachokifanya Mungu ndiye atawalipa. Najua na sisi tutaungana kwa pamoja. Na mimi niwaalike tumekuja ndani. Nadhani tarehe 8 tuna mashindano kama sikosei. Tarehe 9. Kwanza tuna tarehe 2 Mama Samia nani? Mama Aisha Sururu ni tarehe 2 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio aliyealikwa kuwa mgeni rasmi. Then tuna mashindano ya Kishki tarehe 9, mashindano ya Afrika, then tuna mashindano ya kidunia.
Ambayo Sheikh Kaporo yatafanyika tarehe 16. Kwa hiyo yalianza ya kiwilaya ya Sheikh Kipingu ya Sheikh Adamu, nadhani kiwilaya mshafanya. Haya ya kimkoa yanakuja ya East Africa, yanakuja ya Afrika ya tarehe 9, then ya dunia ya Sheikh Kaporo ya tarehe 16. Nikaona tujulishane hili kwa sababu ndio kipindi cha heri hichi, hakuna kipindi chochote, lazima tuambizane heri. Hili sasa halina haja ya mwaliko, manake mwaliko tumeambizana sote, basi tushiriki kwa ajili ya jambo hilo.